Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, na somo la leo kama tulivyokwisha kusema jana ni hema takatifu ya jengwa. Nikukaribishe usiondoke katika kiambaza chako mpaka tutakapomaliza somo katika dakika hizi zisizozidi 7. Tuombe. Uhimidiwe Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako. Tunaomba Baba unene nasi katika siku ya leo kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Tumeona kwamba Mungu anahitaji kuwa na maskani. Tukaona pia kwamba Mungu anatoa maelekezo kupitia Musa kwamba watu walete kwa moyo wa kupenda, na watu wakaleta kwelikweli kwa moyo wa kupenda. Si hivyo tu, Mungu akaongeza akaweka na ujuzi ndani ya watu na akawaambia hao watu wautumie ujuzi katika kuijenga hema ya kukutania, hema takatifu. Katika kujenga hema takatifu. Tuliliweka sawa hilo wiki iliyopita, tofauti ya hema ya kukutania na hema takatifu. Kwa hiyo leo tunaangalia hema takatifu ya jengo. Lakini katika ujenzi wa hema takatifu Mungu alitoa maelekezo very specific. Yaani kila kitu ni kana kwamba Mungu alikuwa anatamani kujenga mwenyewe, lakini akaamua kutumia mikono ya watu wengine. Kwa nini hii hali inakuwa namna hii?
Asante. Kwa mfano hata kwenye safina pia Mungu pia alitoa maelekezo, akatoa mpaka vipimo. Kwa hiyo tunachokiona tu Mungu anapotoa maelekezo ni kwa sababu ile hema ni ya kwake. Yaani sio ubunifu wa wanadamu. Anayejengewa nyumba ni Mungu, yeye ndo anatoa specification kwamba mimi mahala pangu patakuwa hivi. Kwa sababu wanadamu hatuna utambuzi wa Mungu mpaka Mungu atufunulie. Yaani mwanadamu kwa asili hatumjui Mungu mpaka atakapojifunua kwetu. Na vivyo hivyo maskani ya Mungu ni mpaka Mungu atuelekeze tumtengenezeeje. Yes.
Mpaka Mungu atuelekeze tumtengenezee namna gani. Kuna mtu mmoja alisema huwezi kumuelewa Mungu mpaka Mungu ajifunue mwenyewe, Ajifunue mwenyewe kwako.
Ajifunue mwenyewe.
Brother Jackson, hema takatifu ya jengo, karibu.
Asante. Mwanadamu alipoanguka dhambini, sio mwanadamu mwenyewe aliyeanza harakati za kutaka kurudi katika mikono ya muumbaji wake. Isipokuwa ni Mungu mwenyewe aliyeanza kumtafuta mwanadamu huyu mdhambi akiwa na lengo la kumrejesha. Kwa hiyo utagundua kwamba tangu mwanzo Mungu amekuwa akichukia dhambi, amekuwa akiandaa mpango makini kwa ajili ya kukomesha dhambi. Na hema takatifu inajengwa ikiwa ni moja kati ya masomo vielelezo muhimu sana katika swala zima la ukombozi. Inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anachukia dhambi na jinsi ambavyo ana mpango madhubuti wa kushughulika na dhambi kwa maana ya kuikomesha. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinatokea wakati huu. Kwa hiyo masomo makuu ambayo yatafunuliwa katika hema takatifu ni juu ya ukombozi na vile ambavyo Mungu ataweza kuleta wakati ujao wenye utukufu mahali ambapo patakuwa na uovu.
Asante. Hema takatifu ya jengo. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa, ndugu mtazamaji. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba Mungu anashughulika na uovu. Na anaposhughulika na uovu, lengo lake sio kuangamiza, lengo lake ni kuokoa. Jinsi alivyotoa maelekezo yote ya ujenzi wa hii hema ya kukutania, ya hii hema takatifu, yote yanaelekeza katika precision ya kufanya huduma ya ukombozi wa mwanadamu iweze kukamilika kwa uzuri. Hema hii ingekuja kutumika kwa ajili ya huduma ya upatanisho wa siku kwa siku na wa mwaka kwa mwaka. Huduma zote mbili ambazo zilikuwa zinaelekeza kama alivyosema Brother Jackson katika utukufu ambao hautakuwa na mawaa, hautakuwa na uovu tena. Lakini kuna jambo jingine la msingi sana la kujifunza hapa katika maelekezo. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawa tunasoma Biblia na kwenye haya maelekezo kwa sababu ni mengi unapita tu juu juu, unapita unakimbia unakimbia, lakini ukweli ni kwamba mara nyingi Mungu anapotuambia jambo la kutenda, anatuambia namna ya kulitenda, anatuambia mahali pa kulitenda, anatuambia muda wa kulitenda, very specific. Na mara nyingi tunashindwa kufikia matarajio ya Mungu katika kutuboresha kwa sababu tuna skip maelekezo ambayo ametupatia. Tuliona kwenye masomo ya huko nyuma, tumeona pia katika Biblia ambavyo Mungu alitoa maelekezo ya kafara itolewaje. Tukaona vile ambavyo Habili aliamua kuchagua kufuata maelekezo ya Mungu kama yalivyo, lakini Kaini akaamua kufanya alivyofanya. Wote walitoa sadaka, lakini ni sadaka ya namna gani?
Ilitolewa kwa namna gani? Ndivyo ilivyo katika maisha yetu kama Wakristo. Mungu anatuita kufuata maelekezo yake kama yalivyo. Nikutie moyo kwamba hema takatifu ilijengwa ili Mungu apate kukaa pamoja na wanadamu. Mwalike Mungu katika maisha yako. Mfanye Mungu awe sehemu ya maisha yako. Uwe tayari kusikia sauti yake na kufuata maelekezo yake kama yalivyo. Nikukaribishe kesho katika somo litakalokuwa likisema kuwepo kwa Mungu katika hema takatifu. Tuombe. Biblia Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunaomba Baba utusaidie kuweza kufuata maelekezo. Tunakushukuru kwamba katika masomo ya nyuma tulijifunza kwamba unapotoa maelekezo hautoi tu maelekezo, unatoa na nguvu ya kuweza kuyatimiza maelekezo hayo. Tunaomba Baba utusaidie, tufungue mioyo yetu, tuwe tayari kuongozwa na nguvu yako katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo, amen.